Angalia watu ambao wameangukiwa na jengo pale Kariakoo, ni watu ambao walikuwa wanafikiri wana maisha. Kuna dada ukimwangalia kuna kwenye picha zake, oh, unaweza ukasema bado yuko hai. Alipojitazama na kuangalia akajiona na shepu anapendeza, akitembea hivi mwili wake unaita vijana, lakini hakujua ya kwamba siku ya kesho atakuwa chini kule kwenye ghorofa na ameangukiwa. Ndiyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Ukijitazama unaona nyanya zinatoka, unaangalia unaona vitunguu vinatoka, unaona na kila hela ambayo unataka kuwa nayo, na uoni thamani ya kuwa na Mungu aliye hai. Ninakutangazia wenye hekima wote, pamoja na fedha zao, pamoja na maisha yao, pamoja na uzuri wao, pamoja na shepu zao, pamoja na weupe wao, pamoja na weusi wao, wametangaza maisha yao kuwa ni ya Mungu aliye hai, iwe ni weupe ama ni weusi, kwenye kipindi cha fedha ama kipindi cha kufilisika, wamemtumaini Mungu aliye hai. Ndio maana watu kama hawa waogopa, wanajua Mungu wao ni Mungu anayeishi. Sema amen. Hata akifika amekaa pale hospitalini, haoni kama kuna uhai, lakini akitazama nyuma anaona nilimtumikia Mungu, akitazama nyuma anaona nilimwishia Mungu. Lakini wewe ukifika hospitalini ukitazama nyuma unaona kuna mshikaji ulidanga naye, ukitazama nyuma unaona ile nyumba yote ilipigwa. Ndio maana watu wanavyoanza kufa, mtu yote anapelekea kufa, kama maisha yake hayakuwa ndani ya Yesu, utaona jinsi anavyotapatapa.